Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya asasi za kiraia. Wiki ya asasi za kiraia ni wiki nzima ambayo inaadhimishwa kwa asasi za kiraia zaidi ya 400 ambao zimekutana katika hoteli ya African Dream hapa mjini Dodoma. Kuwakaribisheni basi, jina langu naitwa Pascal Mayalla, nikiwa na mtangazaji mwenzangu Tunasema karibuni.
Jane Charles.
Lengo kubwa zaidi ni watu wenye ulemavu kukutana pamoja na kujadili changamoto, mafanikio na mustakabali wa maisha ya watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyotambulishwa na moderator, tuko katika wiki ya asasi za kiraia. Wenzetu wenye ulemavu hapa ndani wanaweza kuendelea kushirikiana, kubadilishana uzoefu na kuhusiana na mashirika mengine, wakaweza kuona namna gani wanaweza kufanya ile advocacy tunaita uchechemuzi, kwa namna ambavyo mashirika mengine yanaweza yakaendelea kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika programu zao. Lakini vile vile tunajadili namna watu wenye ulemavu wanaweza kunufaika na asilimia za mbili za ndani ya halmashauri, lakini vile vile kujadili namna benki zinaweza kuwa na sera jumuishi ili pia kuwanufaisha wateja wenye ulemavu na kuweka mazingira jumuishi. Lakini vile vile tutajadili namna watu wenye ulemavu wanaweza kuwajibika katika kurejesha mikopo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalo dodoso la hali ya ajira kwa watu wenye ulemavu katika asasi za kiraia. Taasisi mbalimbali zimeanza kujaza tangu jana, lakini na sisi wenyewe watu wenye ulemavu tutajaza tuone tumeajiriwa kwa kiasi gani au hatujaajiriwa kwa kiasi gani. Lengo ni kupata angalau a mini survey, tuone taasisi zaidi ya 200 zimekutana Dodoma, ngapi zimeajiri watu wenye ulemavu, ngapi hazijaajiri. Watu wenye ulemavu zaidi ya 111 tumekutana Dodoma, wangapi wana ajira, wangapi hawana ajira, wenye ajira changamoto ni nini, wasio na ajira changamoto ni nini. Angalau itatupa avenue tunapojadili masuala haya kwa upana, tuna picha fulani ambayo tunafanyia reference. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, dadangu tena Stella Ikupa, kwa namna ya kipekee napenda kukukaribisha tena kwa mara ya pili ili uzungumze na hadhara hii ya watu wenye ulemavu na watu wengine ambao wameungana nasi mchana wa leo. Karibu.
Awali ya yote nipende kuwashukuru sana kwa kunipatia mwaliko huu ambao ni adhimu, na ni heshima kubwa kwangu, lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ndio inaratibu masuala mazima ya watu wenye ulemavu. Nimeambiwa kwamba tamasha la mwaka huu lina kauli mbiu inayosema kwamba economic empowerment in brackets livelihood including district councils, loans affecting youth, women and the disabled, au kwa Kiswahili fursa za kiuchumi pamoja na mikopo ya halmashauri inayohusisha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Nipende kutoa pongezi sana kwa SHIVYAWATA kwa kufanikisha tamasha hili na kuendelea kushirikiana kwa karibu kabisa na serikali. Kwa kweli nikiri wazi kwamba SHIVYAWATA tunashirikiana nao kwa karibu, lakini pia wadau binafsi na mashirika ya ndani na nje ya nchi kwa kuendelea kufanikisha masuala ya watu wenye ulemavu, na vile vile niendelee kuvipongeza vyama vya watu wenye ulemavu nchini kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya katika kuhakikisha kundi la watu wenye ulemavu haliachwi nyuma katika wakati huu tunapoelekea uchumi wa viwanda katika taifa letu la Tanzania. Hongereni sana. Lakini pia nawapongeza sana, na pia mwaka huu nimearifiwa kuwa kuna washiriki wapatao 111. Si jambo dogo kuwatoa washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, hasa ukiangalia jiografia ya nchi yetu haijakaa vizuri sana, lakini hili mmekuwa mkilifanya kwa moyo mkunjufu kabisa, na hii yote ni kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanakwenda sawa sawa. Hili ni jambo jema sana, tunapokutana pia inakuwa ni faraja kubwa, tunabadilishana uwezo na uzoefu ambao tunakuwa tunaupata kwenye maeneo yetu mbalimbali.
Kinatujengea undugu, lakini urafiki pamoja na upendo. Kwa hiyo ni jambo jema, ninapenda pia niwapongeze kwa hilo. Lakini sambamba na hilo pia nimearifiwa kwamba mtajadili ni kwa jinsi gani 2% itaenda kuwanufaisha watu wenye ulemavu. Hili pia ni jambo jema sana. Lakini sambamba na hilo pia nimeambiwa kwamba mtajadili ama mtatoa elimu kwamba mikopo hii inapokuwa inatolewa basi ni wajibu kwa watu wenye ulemavu kuweza kuirejesha, kwamba uwepo wa sheria hii ni mzuri sana, na nishukuru Mungu kwamba hata akinichukua leo duniani nina kitu cha kusema kwamba niliingia bungeni nikaangalia kundi la watu wenye ulemavu, nikaona kwamba ipo haja ya watu wenye ulemavu kuwa included katika mapato ya ndani ya halmashauri. Lilikuwa ni swali langu la kwanza nililoliuliza nilipoingia bungeni. Serikali by then, mimi sikuwa serikali, ilijibu ikasema watu wenye ulemavu ni inclusive. Nikasema haiwezekani, lazima ionekane wazi. Kwa hiyo ninashukuru kwamba nitakuwa nimeacha alama kwa watu wenye ulemavu Tanzania kwa hilo moja ama mawili mengine matatu mengine. Kama ambavyo nimezungumza kwamba kupitia hii mikopo midogo midogo ambayo tunaipata na mingine mikubwa, kwa sababu si tu hii 2%, mikopo iko mingi. Kwa upande wa vijana kuna mfuko wa maendeleo ya vijana, na kupitia ofisi ya Waziri Mkuu sasa hivi tuna mradi ama tuna program ya kitalu nyumba ambayo tunaifanya. Kitalu nyumba hiki tunaanza kwa kila halmashauri tunaweka kitalu nyumba kimoja, na katika hili watu wenye ulemavu ni inclusive. Na uzuri mimi mwenyewe nimepita kwenye hayo maeneo ambayo tayari imekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kuweka hiki kitalu nyumba cha mfano, na nimekuwa nikisisitiza kwa sababu sasa hivi tutaanza na vijana 100. Kwa hiyo ninapofika katika kila eneo naangalia kwamba watu wenye ulemavu, vijana wenye ulemavu wamejumuishwa kwa kiasi gani, na hilo limekuwa likizingatiwa. Vijana wenye ulemavu wanaendelea kujumuishwa katika kile kitalu nyumba ambacho tunakiandaa sasa hivi. Sasa kupitia hilo, hata hii sera ambayo tunaitaka ya kibenki tutakapofanya vizuri, basi hii sera itaenda itakuwa tu vizuri, na wataona kwamba kweli watu wenye ulemavu tumewajaribu katika hili, tumeona wanafanya vizuri. Niwapongeze sana sana SHIVYAWATA, Shirikisho la Watu wenye Ulemavu Tanzania, pamoja na taasisi ambazo zinatoa huduma kwa watu wenye ulemavu hapa nchini kwa kuendelea kufanikisha tamasha hili zuri na la kupendeza ambalo linakuwa ni la kihistoria kila mwaka. Na baada ya kusema hayo, ninapenda kutamka rasmi sasa kwamba tamasha hili la watu wenye ulemavu linalofanyika katika hoteli ya Royal Village jijini Dodoma lenye ujumbe unaosema kwamba fursa za kiuchumi pamoja na mikopo ya halmashauri inayohusisha vijana na wanawake na watu wenye ulemavu limefunguliwa rasmi. Mungu awabariki, nawatakia tamasha jema.
Makofi zaidi, makofi zaidi, makofi zaidi.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi tafadhali.
Kwa hiyo niseme kama taasisi tunafarijika sana kuona kwamba vyama vya watu wenye ulemavu vyenyewe vinafanya kazi kujirekebisha na kufanya kazi vizuri. Kwa mwaka foundation sasa hivi tunatoa bilioni 2 na milioni 500 kwenye taasisi za watu wenye ulemavu. Hii ni karibu 20% ya ruzuku tunayoitoa. Kwa hiyo niseme kwa namna ya uwekezaji ni uwekezaji mkubwa. Tuendelee kufanya kazi, tufanye kazi kwa weledi, lakini tutumie majukwaa haya mbalimbali ambayo tunakutana kuweza kuboresha shughuli zetu. Niwatakie mkutano mwema. Asanteni sana.
Nimekutana na baadhi ya wazee ambao wana heshima kubwa kwenye taifa hili, akiweko Mzee Butiku, mwenyekiti wa Mwalimu Nyerere Foundation, Ludovick Utouh ambaye ni CAG mstaafu, pamoja na Profesa Samuel Wangwe. Tunazungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa ambalo Uto amelizungumza kidogo likanigusa, alimzungumza kidogo Mwalimu Nyerere. Ludovick Utouh kama CAG mstaafu, kwanza umekuja kufanya nini kwenye wiki ya asasi za kiraia?
Mimi baada ya kustaafu nipo kwenye AZAKI. Kwa hiyo hili ni juma langu. Yana nipo kwa juma zima kushiriki shughuli za zilizopangwa, na nina mada ambazo nitazungumzia leo. Kesho sisi taasisi ya Wajibu tuna kongamano linalozungumzia juu ya umuhimu wa uwajibikaji kwenye kutekeleza hii sera na dhana ya serikali ya kufikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kwa kupitia viwanda. Yeah.
Mheshimiwa Mzee Butiku, wewe upande wako kwenye asasi za kiraia au ni Mwalimu Nyerere? Unajua watazamaji, kuna watu wanafikiria Mwalimu Nyerere Foundation ni shirika la serikali kabisa, kumbe ni asasi ya kiraia. Kwa hiyo pia asasi yako inashiriki.
Unajua, mimi asasi yangu ilianzishwa na Baba wa Taifa, inaitwa Taasisi ya Mwalimu Nyerere, na jina hilo alilitoa yeye mwenyewe. Taasisi hiyo inashughulika na mambo makubwa tu, kazi ambazo Mwalimu aliamini alifanya na Watanzania na walimwengu wengine, kuhakikisha kwamba dunia hii inaishi na kudumu katika amani, umoja na maendeleo yanayoleta tija kwa wote. Hiyo ndio Mwalimu alisema kazi aliyofanya. Na mimi ni asasi, kwa hiyo nimekuja kushirikiana na wenzangu hapa kuona kama tunaweza kuongeza viwango vya kuelewa juu ya mambo hayo ili twende mbele na twende mbele kama serikali inavyosema sasa. Sasa ni wakati wa viwanda. Kwa hiyo tuone maendeleo yetu yanavyoweza kujengwa kwenye misingi ya viwanda, lakini maendeleo hayo yalete amani na umoja.
Kwako upande wako Profesa Wangwe.
Mimi kwa upande wangu niko hapa leo in my capacity kama member wa, yani mmojawapo wa wadhamini wa Foundation for Civil Society ambayo ndio imeorganize hii kwa ajili ya kujenga uwezo wa taasisi za kiraia mbalimbali kuweza kufanya kazi yao vizuri. Na kwa sasa awamu hii ya Tanzania ya viwanda tunataka tujiulize zitachukua nafasi gani kwa kujenga viwanda kwa kushirikiana na serikali na jamii, wabunge, tuvute pamoja ili tujenge serikali Tanzania ya viwanda.
Mtazamaji, tukiwa tunaendelea katika wiki ya asasi za kiraia, tupo katika mabanda kwa sasa, tunaweza kuzungumza na mhusika. Tupo katika banda la Red Cross. Tunaomba utuambie unaitwa nani, lakini pia tunataka kufahamu na mtazamaji anataka kufahamu hasa Red Cross inajihusisha na nini na mmekuja hapa hasa kwa lengo gani?
Sisi tumekuja kwa lengo kubwa kwa ajili ya maonyesho na pia tumekuja kutoa huduma ya kwanza. Kwa hiyo tuko kwenye vitu viwili hapo. Tunatoa huduma ya kwanza lakini pia tuna maonyesho yetu, na haya maonyesho ili jamii ifahamu Red Cross tunafanya kazi zipi. Sisi Red Cross tunahusika na maafa yanapotokea ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia tuna huduma ya kwanza hapa. Kwa hiyo watu watakaopata dharura yoyote, labda mtu anaumwa ghafla na nini, anaweza akaja kuhudumiwa katika banda letu.
Ukitazama AZAKI kwa asili yake ni watu waliokuja pamoja, wana lengo ya kushughulikia tatizo fulani. Kwa hiyo mara nyingine inaweza kuwa ni kusaidia, wanapoona kuna gap kwa upande wa serikali wanasaidia kuziba hiyo gap, au mara nyingine wao tu wanatumia haki zao za kikatiba kuona kwamba sisi kama wananchi kuna jambo labda la culture tulishughulikie, jambo la mazingira, jambo labda la afya, jambo la elimu tuweze kulishughulikia kwa ona sisi tunavyoona inafaa. Wanakuja kwa pamoja, wanatengeneza kikundi na inakuwa ni asasi. Ila kuna yale mambo makubwa ambayo wote tunakubaliana nayo. Kwa mfano sasa hivi hata tuko hapa wiki nzima hii kutazama nini mchango wetu katika swala la ajenda ya viwanda nchini. Hilo tunakubaliana nalo, hatuna shida nalo. Lakini sasa tusifanye kila mtu afanye ajenda ya viwanda. Hapana, kuna wengine wana matatizo labda ya maji kule kwao, kuna wengine wana masuala ya uwajibikaji pale ambako wako, kuna wengine labda wanafanya masuala ambayo ya inclusion, masuala ya watu wenye ulemavu, wengine masuala mbalimbali kama asasi za kiraia. Kwa hiyo by nature tunatakiwa kuwe na uhuru, kwa sababu hizi ni taasisi huru za wananchi.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha wiki ya asasi za kiraia kwa siku hii ya leo, ambako kipindi hiki kitakuwa kinaendelea kila siku kwa muda wa siku 5 mfululizo, muda na wakati kama huu, Kwenye televisheni hii unayoiangalia. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.
Jeni Charles,